Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Nikija hapa nilikuwa kama robot.
Kama robot.
Mwili uko hivi, tumbo hilo, hata nikilala kitandani linaangukia hivi. Nikiingia kuona siku zangu, nione tarehe 4 mpaka tarehe 2, nipumzike siku 2. Nilivyokuja sasa ikaenda polepole, natoa manyama, natoa manyama pole pole pole. Mwezi nikamwambia Mungu sitashuhudia chochote mpaka unikamilishie nione siku zangu 3.
Unatoaje manyama?
Natoa manyama kwa wakati naingia kwa bleed sasa. Ni manyama na katika D.
Una bleed manyama.
T T T. Siku ya mwisho nilikuja hapa mwezi wa 7. Ukatuombea hapa, nikatoka. Kufika kwa nyumba, bleed zikaja usiku saa 11. Nikasema ni nini hiki? Nikaja hapa kanisani, tukamaliza siku ya Jumapili, nikaondoka nikaenda nyumbani. Nilipofika kule nyumbani, naingia tu kuoga hivi. Nikasikia kama kusukuma kama mtoto. Nikamwambia Mungu, nini tena hiki? Kidogo likaanguka deep likubwa.
Yanavyoendelea kuanguka manyama hayo, una bleed hivyo, unafanya hivyo na mwili wako unapungua.
Hizo sana nafanya hivyo na mwili unaona ukifinywa, naisha, watu wanashangaa. Ai, kwani Mwanaidi alikuwa na mwili mzuri hivi jamani?
Nani?
Mwanaidi wananiita hivyo.
Mwanaidi.
Siku ya Jumapili siwezi vaa nguo, siwezi kunywa chai hata chochote. Watoto wenyewe paka waje wawili wanshike. Washike wani paka wanachukia. Ah, mama nguo zako sasa mama. Paka ngao sasa ni madera nanunua. Sasa ni kazi hiyo. Sasa jinsi ninavyo bleed kuanzia mwezi wa kwanza, ni hivyo mwili unaenda kuisha. Naenda ukiisha. Naenda mpaka mwezi wa 7 mwili umekaa vizuri.
Na kuona sasa.
Kila mtu ananishangaa. Mimi hakika nimemwona Mungu. Hata mtu akiniambia nisije, nasikia kama amenyima, yani ulimwengu mzima huu.
Mungu akubariki sana mama.
Yeah. Lingine baba, nilikuwa nikijaga hapa, nikinyosha mikono juu hivi, huu mkono huu unawasha, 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 unawasha. Sikujua ni nini. Kuanzia Januari mpaka juzi tarehe 14 nikiwa na kuochi niko nyumbani na simu yangu ya YouTube tarehe 14.
Unanitazama ukiwa huko nyumbani.
Tarehe 14 mwezi wa 9.
Mwanaidi huyo.
Mwanaidi huyu.
Ndio.
Nikiwa na kuangalia nilipomaliza kwa na pesa, lakini baba nikishika pesa naweza hata ninunue tropic, yani ninunue vitu vidogo vidogo. Dakika za mwisho change zikibaki, nanunua tropical, nanunua Bablish, na sili naweka tu hapo kwa meza.
Mradi usiwe na hela mkononi.
Bora nisiwe na hela. Sasa juzi ulipoomba, ukaomba nami nikaomba, nikasimama nikaomba, nilikuwa na pesa. Nilivyokuwa na zile pesa sijazitumia, nilikuwa nazipigia mahesabu. Sasa nikaenda nilikuwa niko jikoni nikaweka mkono wangu hivi. Nilivyoweka hivyo nikasikia kama smaku imevuta mkono hapa. Ti, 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 ti. Nikashtuka nikasema nini inaning'ata?
Sasa kutoka hapo ndio.
Mwisho wa siku ile nakaa hivi natoka pesa zangu sai baba, nashika pesa na inakaa.
Na inakaa.
Nakaa ile nayo imenishangaza sasa. Hiyo nimesema siwezi rudi Taveta bila kushuhudia. Baba, wiki 3 zilizopita nilishikwa na ugonjwa ghafla. Hata ukiniona unaona vile niko na madonda.
Ndio.
Nilishikwa na ugonjwa, nikihisi kwenda kukojoa nishajikojolea. Vita vikainuka. Nikihisi naenda kukojoa najikojolea. Ikawa ni vita. Wiki 3. Sehemu za siri nakaa kama kisu kinaingia hapa juu hapa. Ninachanwa chana na visu hivi. Maumivu makali. Tarehe 28 nilikuwa nimeenda hospitali, nimeandikiwa sindano 10. Nikaenda pale nishadungwa hiyo siku, nilikuwa namaliza siku ya Jumapili. Nilipofika ndio ugonjwa uko pale juu. Daktari akasema nitamwongezea zingine 2 na kama atalala hivi mumlete tumlaze. Nilipotoka pale nikawa nimekuweka tena kitu, kanambia mfungulie yuko hewani hiyo siku ya Jumapili. Nilivyoenda wakati unahubiri nilikuwa hapo bado hospitali, nikachukua pochi nikaweka simu yangu hapo ndani. Kumbe naenda ikubiri maana ninaumwa. Nikafika kwa nyumba. Nilipofika kwa nyumba nikawa nimelala. Nikaita last born wangu nikamwambia niekee simu hapo kwa pillow kesi nisikie tu mahubiri maana siwezi kutazama. Vile unahubiri ukatamka. Kuna watu sehemu za siri zinauma, tena maumivu makali sana. Ninaambiwa inaitwa kongosho. Ukaongea ukasema na hesabu 1 2 3 4 5. Nikanyanyua mkono juu nikamwambia Mungu, katika watu 5 na mimi niko ndani yao. Mungu fanya kazi. Niliona miale ya jua imeanguka chwa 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 chwa, ikashika ikang'oa na kila kitu nikawa shwari na homa ikaishia hapo.